Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mwijaku kwenye peji ya Ruby. Baada ya Ruby bwana kuwa amepost hapa, hii ni clip ambayo kaitengeneza mtangazaji wa Clouds ambaye anaitwa Kani Baruk. Ameweza bwana kuposti hapa clip moja ambayo anamzungumzia Manara, anampa pole Manara kwa yote ambayo anapitia kwa sasa hivi.
Ila
Anasema hivi.
Kaka Manara, pole kwa simanzi iliyoujaza moyo wako, nyakati ambazo kila mtu anakuhukumu kile asichokipitia.
Sasa ni clip ndefu kweli ambayo kaweza kuiposti.
Mimi ni mwanaume napaswa kuumia na marufuku kusema kokote kule. Kila neno kinywa cha mwanaume anayetaka kurekebisha jambo ina tafsiri ya gubu.
Sasa baada ya kuposti hiyo, huyu Ruby akaja akamwambia hii ni kwa ajili yako mume wangu Haji Manara. Shukrani sana Kani Baruk. Manake ameweza kumwambia Haji Manara kwamba bwana tulie tu, kwa sababu yeye ni mwanaume ameumbwa kupitia mengi na nini na vitu kama hivyo. Sasa Mwijaku kama DC wa Instagram na mtu ambaye pia inavyosemekana ni kwamba analifahamu hili sakata mwanzo mwisho la Haji Manara kuachana na mwanamke wake Rushaynah. Na yeye bwana, baada ya kuona hii post ya Ruby amekuja kucomment kwa Ruby kwa kumwambia kwamba amekuja na kumwambia kwamba shikilia hapo hapo Ruby. Shikilia hapo hapo Ruby. Anasema kwamba mke mmoja mtamu bwana. Anasema nimeshamwambia swaiba wangu akae kwa kutulia mtulie. Nimeshamwambia swaiba wangu akae kwa kutulia mtulie. Naona bwana. Ruby akaja akamjibu Mwijaku kwa kumwambia kwamba shem kama shem, mimi nakupenda sana. Asante kwa kuweza kumshauri Haji Manara atulie. Naona bwana. Huyu akaja akasema Mwijaku kuliko afanye zinaa kama anazo, kama ana uwezo wa kuoa wake wawili hadi wanne, mumwache tu aoe. Awastiri wanawake wapo wengi sana. Hao wengine wataolewa na nani? Mnajifanya kama ni Wakristo, eti mke mmoja anatosha. Oweni huko na wengine wastirike. Sio mke kaenda uzazi, mume anahaha kutafuta pa kumalizia haja zake. Anasema hizo ni zinaa, mnakuwa kama hamjasoma dini. Mwijaku yakaja akasema Mwijaku umeona Mwijaku sio kila king'acho ni dhahabu. Atulie asirudie tena makosa. Haji Manara tunaweza kusema alikurupuka sana. Kwa sababu kwamba jamani, kwa Manara suna hiyo bora apumzike nayo, awaachie wengine watustili, maadui zake ni wengi, atulie. Yakaja akasema hapana, aoe tu, wanawake tupo wengi sana, uwezo anao, mwacheni aoe babu wa watu. Alafu mume aliyezoea kuishi ndoa ya wake wawili au watatu hawezi kuishi na mwanamke mmoja tena, itakuwa anahisi kama anapungukiwa kitu mwilini mwake. Nakwambia huyu hana muda, ataoa tena, subirini tu vuguvugu hili liishe na lipite. Mwingine pia akaja akasema kwamba waja walivyo mchukia bora sahau kuoa. Kwanza wanawake kumtumia mwanamke hata ampe sumu kwamba waja wanavyomchukia bora asahau kuoa kwanza. Wanaweza kumtumia mwanamke hata ampe sumu huyo, atulie tu, bora akijisikia kuongeza aende dukani akaongeza sabuni. Mwingine pia akaja akasema kwa akili zako uliona kuna dini na ruhusu muwe na mume wawili. Mume ni mmoja tu, lakini wake ni zaidi ya mmoja. Yakaja akasema kwamba atulie kama moja sio kwamba atulie kama moja sio kwake tu, kwa wenye tabia za kudharau wenzi. Sijui hapa ana maana gani wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba madada una kihelele wewe, si ukae kimya. Bwana angekuwa anakupenda sana asinge kuongezea mwanamke mwingine. Baada ya wewe kukosana, baada ya kukosana ndo unaanza Baada ya kukosana ndo anaanza kukusifia, kwani siku zote alikuwa wapi kukusifia? Na wewe unavyopenda kutembelea kiki, upate umaarufu kutwa kujipostisha. Pole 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 pole, kitu gani bwana? Mwingine akaja akasema endelea hivyo hivyo Rubyna. Wewe ndiye tunayekujua wewe, mpende mumeo, potezea mabaya ya walimwengu kwa ajili ya kesho yenu. Mimi ni muumini wa dini ya Ibrahim na naamini kuwa mke mmoja ndiyo njia bora ya kwenda janna na kuishi vizuri. Keep on best. Mwingine akaja akasema wanaume wenyewe wanajitafutiaga shida, kwani angebaki na wewe angekuwa nini? Ila Mungu anajua kuwapatia watu fundisho kwa kweli. Akirudia tena kuoa atakuwa mwihu. Mwingine akaja pia akasema kwamba huyu Ruby mwenyewe aliongezwa, yeye alimkuta yule wa Tanga, hata ndoa hajaifaidi vizuri, akaletwa huyo. Akaja akasema alafu sasa huyu dada ni mzuri, napenda shape yake jamani. Anasema haya tumwache mwenyewe na mumewe. Wanaume tuliambiwa ni chuo kikuu na ni kweli. Mwingine akaja akasema angebalance tu ili wote mfurahi. Manara hakupendi, anaficha machungu na aibu aliyoipata kutoka kwa huo mfarakano. Alafu mimi sidhani kama huu ugomvi wa Rushi na Manara, huyu Ruby kwani inamuhusu nini? Au yeye ndo kasababisha nini? Maana anaangalia, tunaangalia upande wa pili wa shilingi. Huyu shoga si alikuwa anajifanya anampendana sana na mke mdogo, yako wapi? Tuache unafiki binadamu, maisha yetu ni mafupi sana. Na kumbuka, what goes around always comes around. Na acha kushabikia huu ugomvi Ruby. Haya ni mapenzi tu. Alikuacha akawa na starehe na Rushi, Leo yameharibika, wewe mzuri pole. Kwamba leo yameharibika. Anasema we mzuri pole sana dada. Tukumbushane Manara ana ndoa tano. Tukukumbushe tu kwamba Manara ana ndoa tano, kama kaacha hao mama watoto wake wote wa nyuma. Wewe pia kukuacha si kitu. Anasema tulia, wacha kumuumiza mwenzio kwa maneno yako na viposti vyako. Kasa kwamba wa kwanza mie niliomba litokee na alhamdulillah limetokea, cause alishindwa kubalance tamaa. Kwani angetulia na mmoja asingefurahi? Mbona Mwijaku anaenjoy kila siku na mke wake? Tamaa mbaya. Kwa sababu kwambia mbona sielewagi hawa viumbe jamani. Dada Ruby, hawa watu dada Ruby wa watu ni mrembo sana, hana kasoro. Ama kuzalia watoto wazuri bado, kwamba amekuzalia watoto wazuri lakini bado amekubebea mimba nyingine, na hao wengine anafuata nini? Anasema kama sio kutafuta tu pressure, na wala sio hawana mapenzi ya kweli. Sasa aliyebaki upande wako ni mkeo tu. Naomba utulie na mke mmoja umalize uzee wako kwa amani, Anko Manara.